Gavana alitueleza alipata shimo kama liko kubwa sana ndani ya kaunti, na katika kwa kufanya kazi katika hii kaunti ni miaka 3 gavana anakuwa kila siku anatueleza kwamba kaunti iko na pending bills. Hizo pending bills zilikuwa tangu gavana aingie ndani ya serikali ya kaunti ya Vihiga. So sisi mwananchi kamili hajui ni nini inaendelea katika kaunti ya Vihiga. Watu hawawezi kujua kwamba kama wako na gavana ama hawako na gavana. Hii kaunti, hata serikali kuu wakati Uhuru aliingilia alipata kama madeni yako, na huwezi kutuambia kwamba huwezi kufanya kazi ndani ya serikali ile ambayo iko na madeni. Kazi ya serikali kama inaona mahali ambapo pesa zimeenda na iko na madeni, unarudi kwenda kukopa pesa zingine mahali pengine ili uendeshe hiyo kaunti. Zile pesa wakiallocate pesa katika serikali ama katika kaunti ya Vihiga, kila mwaka hatuwezi kuwa tunasema tu pending bills. Kwa nini governor asichukue pesa kwa ile pesa amekopa ama kwa ile pesa amepata, na akajua ya kwamba hizo pesa anaweza kulipa deni na serikali endelee? Ninamuomba governor, amebaki na mwaka mmoja na hakuna maendeleo yoyote, hakuna chochote kile kimefanyika. Ninamuomba kitu cha kwanza ni hizi pending bills, alipe pending bills na tuende kwa maneno mengine. Jambo la pili ni hawa manurses na doctors. Governor wali advertise kwamba wanataka kuandika manurses na doctors, na watu waka apply na watu wakapita kiwango cha kile ile watu ambao walikuwa wameapply hizo kazi. Na wakati imefika, gavana amekuja, amefika, ameshtukia kwamba alikuwako mahali ambapo walikuwa wanaandika, na hao watu waliitwa kwa hii hoteli ambayo inaitwa Hams, na akasema ni sawa, lakini wakati ambapo imefika ni sawa, amekuja kugundua kwamba watu wengine waliandikwa na wengine hawakukuwa na makaratasi. So mimi namuomba kama governor, na kama amebaki na mwaka mmoja, ya nini marumbano inakuwako ya kuandika, ya kulipa nurses wale walikuwa wameandika? Tayari walikuwa wameandika hao watu, na awalipe mshahara na ajue kiwango cha kile wale watu alikuwa ameweka ili waandikwe kama nurses na doctors. Awalipe pesa zao. Akishalipa hizo pesa, wanaweza kureadvertise kazi ili afanye mchujo kwa wale watu aliandika, kuliko watu wanakuja hapo kwa ofisi wale ambao wamelipa. Kuna chief officers wamefanya mchujo watu wale ambao wanaweza kuwalipa mshahara. Unawezaje kuandika watu 500 uchukue karibu watu 200 ama uwalipe mshahara na uache hao wengine? Wanaweza kusikia namna gani? So jana nimekuwa hapo nikisikia kwamba mwenye ambaye amesimamia reinforcement, mwanamke mwingine alikuwa hapo kwa county, akawa analalamika kwamba hajalipwa. Kuna wale walilipwa na yeye hakulipwa. So huyo mwanamke alikuwa anaambiwa atoke nje na wafunge geti. So kitu kama hicho ni governor unakaa kwa ofisi, lakini you are pretending you don't know what is happening in your county, and that is very bad. Me as an opinion leader, I'm called Idd Baraka. I'm looking at this county as if there is people are mourning outside the county and other people are sitting in the office. So mimi nataka kuambia, that's the advice that I'm giving you, Governor. You pay all of those people. You should not look at people. Kwa maana ukiwachia my chief officers Na ma MCA watachukua watu wao, kwa maana wao ndio waliwaleta na watawachukua na wawalipe. Kuna watu wengine walifanya kazi, walianza kufanya kazi enzi zile za Karanga, wa public health na wengine na health workers. They've been employed during that time of Akaranga. So hao watu hawajalipwa na kuna wale ambao wamelipwa. Ndugu zangu, tuko katika kaunti gani ama tuko katika nchi gani? So governor, hii wakati ni wakati ambao unataka uende nje, uende kuona maendeleo ya wananchi huko nje, vile uliwaambia utawafanyia project fulani, and you go and supervise them, check, open them. Kama hapo kwetu maji inaenda kwa nyumba ya spika peke yake, na hiyo maji tulisema tupate maji ilikuwako huko Maziguru, but katika bunge mashinani nilisikia ukisema kuna project zile ambao umefanya kama maji Maziguru, kama wapi, ukataja. Sasa tunashindwa, unataja vitu ambao umeviona vikifanyika ama unataja vitu vile ambao viko katika ndani ya hewa.